Hi there, welcome to another episode of Know You Podcast. And today I have an amazing, amazing, amazing guest. He's a makeup artist, very creative, very professional, but very, very, very humble. And that's what I like from him. But then, napenda kumuita Eddie au mikono iliyobarikiwa. Lakini wengi wanapenda kumuita Makeup by Eddie. Let's get to know him. Hi, how are you?
Hi, I'm good.
How are you feeling today? You look at Why?
Kinda nervous.
I know.
I'm not used to
I know, I know, I know. But hakuna kipya, hakuna kitu kigumu utaulizwa hapa. They're just normal things about your career and all that. Lakini before tujaanza, tunataka tumjue who is Eddie. Eddie ni nani?
So my name is Eddie. Watu wananiita Eddie. Ila my full name is Edwin Adolf Alex.
Okay.
I'm 25 years old.
Very young.
Yeah. 25 years old.
Okay.
And I'm a makeup artist. I'm a makeup artist.
Very good. Okay. Why makeup and not something else? Kwa nini kazi ya makeup? Let's speak Swahili kwa sababu wengi wanaotazama ni Waswahili, ni Watanzania, let me say.
Okay.
Tutachanganya changanya kwa sababu niko na mzungu mwenzangu hapa. But then yeah, tutachanganya Kiswahili na Kiingereza, mtatuvumilia guys. Kwa nini hivi makeup kwa Kiswahili nini? Ni upambaji?
Makeup. Ndo upambaji, I think upambaji, yeah.
Upambaji, right? Hey, kwa nini makeup? Kwa nini uliamua kufanya kazi ya makeup na sio kitu kingine?
Actually, to be honest, sikuwahi kupanga kuwa makeup artist. It is not something nilikaa chini nikaota and I was like, oh, one day I wanna be a makeup artist, nataka niwe nafanya makeup.
Okay.
No. Ilitokea tu, ilitokea, I would say labda ni kama mipango ya Mungu. Ilitokea, there was a, after finishing high school, kuna kile kipindi mtu anakaa nyumbani while waiting to go to kwenda chuo.
Okay.
So at that moment I heard there was a calling wapi at Soko. You know at Soko?
Yeah, I know.
At Soko, yeah.
I've actually worked with them.
You've worked with them? So they had walikuwa na interview. They wanted workers. So mimi nikaenda nika apply. I was applying for a nail technician. Kwa sababu by then a nail tech, mwanaume anakuwa nail tech, mwanaume hafanyi makeup.
Okay.
So unajua how people walikuwa wanafikiria.
Ulikuwa umejifunza kuhusu nail au ulienda tu?
Nilikuwa naenda kwa sababu ulikuwa ukiapply wanakutrain. So nilikuwa naenda kama a nail technician, I apply then wanielekeze.
Okay. Okay.
Lakini fortunately, I would say fortunately, kukawa hamna nafasi ya kuwa a nail technician.
No.
Kwa hivyo tukaambiwa kutakuwa na nafasi ya kuwa sales, and that is when sasa nikakubali. Unajua you want to go somewhere, do something, umemaliza shule, being idle at home all the time inaboa, unajua.
Yeah. Yeah.
So I started practicing ile, tukawa tunapewa training, and then it grew. It grew on me, yeah.
Yeah, ulipewa kazi ya sales au?
Tulipewa kazi ya sales, tulikuwa tunafanya kazi ya kuuza. Lakini the sales you have to know, like I need to know how to use a foundation, I need to know how to use a powder. Kwa hivyo I would try, mteja nikitaka kumuuzia ni lazima nimpake hivyo.
Okay. Okay.
So that is where nikaanza kugundua like, okay, I love this thing. It grew on me and
How did you become a makeup artist? Kutoka kwenye kuuza?
so and okay, let me try. During the training tulikuwa tunapata sessions za kuambiwa like pakaneni wanja na staff wenzako and everything. And then after kwa bahati nzuri after training kuchujwa nikafanikiwa kuajiriwa.
Okay.
After kupewa kazi walikuwa wanatupanga two people kila store.
Okay.
By then kulikuwa na store quality center whatever. So mnapangwa every store, every at Soko store mnapangwa wawili. Wanaume walioajiriwa walikuwa wachache. So most of the time nikipangwa nakuwa na mdada.
Okay.
So I would go namwambia mdada, naomba nikupake wanja, naomba nikupake foundation and everything, and I would do that.
Yeah.
And then nikaanza kupenda. So nilikuwa na kesha YouTube. Yaani nilikuwa nikirudi nyumbani na kesha YouTube. Kulala ilikuwa saa 9, saa 10, mimi naangalia tu video, naangalia video. Naangalia video kwa sababu najua kesho nikifika nitamkuta Kandi pale ni tunautakiwa tuuze naye, namwambia naomba nikuchore au ile look ambayo nilikuwa najifunza the previous night nakuwa naijaribu and then sorry.
Kwa hiyo uliona opportunity kupitia hiyo kazi kujifunza kitu kingine.
Yes.
Okay. Ukajifunza. Baada ya kujifunza sasa, okay, umejifunza jinsi ya kupaka, ukawa unajaribisha watu kupaka. Yani I want to know when exactly did you start doing it and ukaanza kufanya kazi ya makeup.
Okay.
That's what I want to know.
So hiyo practice every day made me better.
Okay.
Made me better. Nikaanza kuwa like somehow a very good makeup artist in the place. And then one day I had a client, I served a client, namkumbuka, her name is Apasa.
And sorry, which year was that? Ilikuwa mwaka gani?
Something 4 years ago.
4 years ago, okay.
Something 4 years ago, roughly, yeah, roughly, yeah, 19, 18.
Labda 2019. 20.
I think something 18, 18, 17.
Oh, 18, okay. Okay.
Zote finished on 17, 18.
Okay.
Akaja nikamhudumia mteja. And then nilivyomhudumia She liked huduma.
Kumpaka au kuuza?
No, kuuza and everything.
Okay.
Sasa unajua kuna utamjaribu, wengine wanajua wanachokitaka, kwa hivyo huwajaribu.
Okay.
And then she liked. After she liked, nimekaa nyumbani, after some time I got a call. "Hello, okay, you served me 1 1 1 1 1." Nikamwambia, "Sawa, what did you want?" Ndo kaniambia, "I would like us to work together." Nikamwambia, "Currently nafanya kazi sehemu fulani and I have a contract ambayo bado haijaisha, kwa hivyo it's not possible for me to come work with you."
Haijaisha, yeah.
Akasema, I remember akaniambia, "No, you can just come to my place, see the office and then utaamua huko mbeleni." I would say nilianza kuwa makeup artist kabisa, yani kuwa kwamba ni makeup artist after kufika kwenye ile ofisi, kwa sababu nilipofika kule it was vast. It was not a makeup studio, it was almost like naweza nikasema ni kama spa, kwa sababu walikuwa wanauza product za makeup, original products. Walikuwa wanafanya facials, walikuwa wanafanya massage, walikuwa wanafanya nini, wanasuka and everything. It was new actually, mpya kabisa. Alikuwa ametoka Marekani, amekuja huku, ameamua kufungua biashara. So I dived in there, akaniambia we could do training, unaona, lakini my contract ilikuwa imebakisha muda mchache kuisha ya at Soko, ya.
Yeah, at Soko.
Kwa hivyo nilivyoona pale, I was like, mbona kama nikija hapa nitapata a chance ya kujua vitu vingi zaidi, kwa sababu pale najua tu makeup, lakini nikija hapa kuna kusuka. Mi napenda kujua, mi napenda, I like kudive, kweni kudigdig hivi.
Learning.
So nikaona hapa nikija hapa nitajifunza nywele, nitajifunza facial, nitajifunza kucha, and I was like, I would do that, kwa sababu pia nao walikuwa wameleta watu wake ambao alikuwa analeta watu ambao wanafanya kutrain watu how to do facials, how to do nini. Nikawa naenda kwenye vile on my off days, au ikitokea labda umewahi kutoka ofisini zile jioni, unapita pale ni Mbezi, napita pale nafanya practice zangu and all that. And then after mkataba ulivyoisha, I did not renew the contract.
At Soko.
I did not renew the contract, yes.
Ukahamia kule sasa.
So nikahamia kule tena. Si unajua tena ukiwa unahama kuna jinsi hivi, alafu nafanya hivi.
Unajiiba.
So I shifted there, got there, learned everything.
Eh.
Actually, I think nina idea kwenye kila kipengele kwenye urembo.
Okay.
I'm just very good at makeup, lakini sijui facial, kutengeneza kucha and everything, vyote nilipitia.
Okay.
And then finally nikaja nikaona makeup is my thing.
And then how did you open your office?
How did I open my office? It is quite a story. So ilitokea nilipata matatizo, family issues. There were some family issues zilitokea, and then I had to leave office pale ofisini, yeah.
To live for just likizo au yani kuondoka kwa muda au kuondoka kabisa?
To leave pale ofisini ilikuwa kama kuondoka kwa muda, go sort out things, and things are sorted out, urudi ukae pale ulipokuwa unakaa.
Okay. And come back. Yeah.
But after kwenda kupambana kusort out things, nilivyorudi, so unajua tena ofisi za watu, you leave, you ukiondoka somebody gets replaced, unajua, kwa sababu office has to go on, kwa sababu wewe umeondoka haiwezekani.
Will come, yeah.
So when I came back, kuna jinsi ile nafasi yangu ikawa kama haipo, unaona. And so I was by the way, when I came back, I didn't have, sasa bosi kila nikimwangalia naona ni yule mtu ambaye unamuona anatamani akurudishe ila anashindwa, you feel that?
Yeah, I understand.
Yeah, so ikawa it's not possible kurudi, so I was jobless.
Okay.
Jobless and actually homeless. Nilikuwa nimepangaga by then, wakati nafanya kazi kabla sijapata hayo matatizo, nilikuwa nimepanga, lakini ile misukosuko ilivyotokea, ilitokea kipindi kibaya, you're supposed to pay rent, you're supposed to do this. Kwa hivyo I couldn't pay rent. Nakumbuka nilitoa vitu vyangu vyote kwenye chumba nikavipeleka kwa shemeji yangu.
Okay.
Shemeji yangu ndo vikaekwa kwake. So by the time narudi, I don't have a place ya kwangu personally ya kukaa, and then I don't have a job. So you can see how it is. But I thank God, my sister by then alikuwa nikaenda sasa kwa my sister. So I was staying at my sister's place. At my sister's place, that is where nilikuwa napiga upepo kidogo. So unajua at least somebody, yeah.
I understand.
She had an office, yeye na mme wake. Mme wake alikuwa ni technician na walikuwa na ofisi. So my sister alikuwa anafanya makeup. She was a makeup artist. She's the one who introduced me to haya mambo ya makeup.
Okay.
Nikaenda kwenye that office, kukutokea kuna wateja labda na ubize, she will call me, nitaenda nitamsaidia kuhudumia wateja and everything.
And then narudi nyumbani. Kwa hivyo ilikuwa ni ile ya kwamba hata nikitaka vocha lazima nimwambie dada yangu nina shida ya vocha, nina shida.
Oh.
It was a bad thing. Alafu kuna ile kwamba unalala sebleni, si unajua ile unalala sebleni pale. Lakini I thank God, taratibu taratibu, taratibu taratibu nikawa nimekaa na dadangu, nikawa nimeongea naye, nikamwambia kuna haya mambo ya Instagram. Instagram ipo hivi, I have my own page. I had my own page by the time ilikuwa inaitwa Eddie Edwins, if I don't Eddie Edwins, Eddie Edwins, kitu kama hicho nakumbuka.
Eddie Edwins. Okay.
Nikamwambia mimi I wish kama nikifanya kazi, hata kama kazi ni zako, I wish na mimi ni post kazi zangu kwenye page yangu, umeona?
Yeah, peji yako, yeah.
And she was like, it's fine, do it. Umeona? Just remember kututag, si unajua the way things mwambia it's okay. Lakini ombi langu kubwa sio kupost, ombi langu lilikuwa ni kwamba maybe I might attract a client. And I wanted any cent ambao nitapata, kama nikipata mteja, mteja akija kupitia gia yangu mimi, yani iwe ni my money.
It's your money.
Na nilitumia kigezo gani? Nikamwambia I don't want to stay here. Mimi ni mtu ambaye sipendi kuwa dependent kabisa at all.
Forever, yeah. Yeah. Yeah.
It is the hardest thing in my life kufanya, hata kuomba is very difficult for me. So nikamwambia kila shilingi nitakayokuwa napata, I want to save. Nikifikisha kodi nihame. Umeona? Kwa hivyo naomba kama mteja nikimpata mimi, akinipigia mimi simu nikiongea naye akija, naomba niweke kiasi hicho and then do my savings and all that. And God was good. Fanya fanya kazi kidogo, fanya fanya kazi kidogo, mtu anapenda. Ndo nikakujaga kukutana na the person ambaye naweza nikasema made me Makeup by Eddie.
Okay.
Yeah, kwenye kufanya kazi kwa sababu my sister had clients. Dadangu alikuwa na flow, alikuwa amefanya kazi sehemu kuna kazi, kwa hivyo alikuwa na clients wake. Kwa hivyo nilikutana na client wake mmoja ambaye alipenda sana kazi yangu, akawa ni kama mteja wangu sasa, unaona. Nikapata hela, nikawa nakusanya nakusanya, nakumbuka mpango wangu ulikuwa kupata 700,000 kwa sababu nilikuwa nataka nikapange chumba cha 100,000. Sasa na 100,000 ya dalali. Kwa hivyo nikipata 700,000 mimi najua sasa now I have a place to stay, kwa sababu vitu si nilikuwa navyo nimeviweka tu sehemu, kwa hivyo ni kwenda tu kuhamia.
Yeah, unahamisha tu, yeah.
And then it happened, nikafikisha ile hela. Lakini bwana, things happen. The road ain't ever soft. Umeona? So nimefikisha, I had the 700,000. Nikawa nimefikisha 700,000. Lakini after that 700,000 something came up. Umeona? Something came up and I couldn't continue kukaa pale pale, umeona?
Pay the rent. Things came up on your 700K at home.
No, not on my 700K, at home.
Okay.
Sinajua tena vile at home. There were some issues zilitokea and so tukawa tumekaa hivi, my sister and I tukakaa chini tukasema, let's open, kwa nini tusishirikiane? Tushirikiane, wewe ufanye kazi na mimi nifanye kazi, maybe let's go open a place for ourselves, kwa sababu ile sehemu ya kucha ilikuwa ni ndogo, ilikuwa ni frame moja, so it was tiny, umeona? So kasema why don't we do ourselves something? Ndo that naweza nikasema sasa that is why I started being a makeup artist.
Okay.
Umeona? That is why tulichukua ile 700,000, I remember ile 700,000, tukasema we find a house. Dada yangu akasema tutafute nyumba and then the house we will make it, tutafanya tutafute nyumba and then the house tutaifanya hapo hapo unaishi and then hapo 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 saluni, umeona?
Hapa kazi. Okay.
So tukaenda tukatafuta nyumba na 700,000, mtafuta nyumba. Lakini Mungu ni mwema, tukaenda not Mikocheni, Sinza Makaburini, pale nyuma ya Mwika. That was our first office.
Yeah.
Yeah, pale nyuma ya Mwika kuna nyumba iko pale ilijaaga maji.
Oh. Okay.
Tukafika huko. Tukafika pale tukamkuta mwenye nyumba, kodi shilingi ngapi? Kodi 350,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi. Na nyinyi mna 700,000.
Na sisi tuna 700,000.
Kwa hiyo mnalipa miezi miwili.
Ni miezi miwili tu, umeona? Lakini kama Mungu, yule mtu yule mwenye nyumba akakubali, akasema sawa, nitapokea kodi ya miezi miwili, and it was like hallelujah.
Mwenye nyumba.
Lakini after kusema hallelujah, ilikuwa after hiyo miezi miwili you have to pay 6 months.
Okay.
So umeona, you're living there, you're coming into a new office, umeshalipa kodi ya hiyo miezi miwili, then you have to find kodi ya miezi 6 within that short span of time, umeona?
Okay.
So kipindi hicho bado I'm under my sister, umenielewa? At that time I was still under my sister. Ndo ikafika a point nikamwambia mi I don't want to be under anybody anymore, umeona?
Yeah.
I don't want to be under anybody anymore. I feel like nataka nijisimamie mimi kama mimi. My sister akaniambia no problem, if you want kujisimamia hamna shida, The only thing you have to do, you have to split, yani lazima tugawane. Kwa hivyo kodi tutalipa saa, tutalipa kodi, tutakuwa tunagawana kodi, tutakuwa tunagawana utilities, maji, sijui umeme and everything.
Ulitaka msplit kwenye kazi lakini mnaishi nyumba moja. You understand? Like sijaelewa kwenye, yaani mnaishi nyumba moja lakini kwenye kazi kila mtu anafanya kazi yake.
Yani hapana, yani tulikuwa tunakaa, nilikuwa kama vile mfanyakazi wa dadangu.
Yes, I understand.
Ehe. Sasa mimi nikawa nimemwambia I don't want to be under anybody kwenye upande wa kazi, yeah, kwenye upande wa kazi tu I want to be working, yani kwamba tujue tutakavyoishia hii ofisi, wewe kivyako, mimi kivyangu.
Kwenye upande wa kazi. Okay, I understand. Yeah.
So the only thing she said, I don't have a problem, lakini make sure you get the money.
Kivyangu, yeah.
I didn't have clients and everything, so it was a challenge to me.
Yeah.
Umeona? Kwa bahati nzuri sana I had nikawa nimemhudumiaga Irene Uwoya, alikuwa mteja wa dada yangu by then. She loved the makeup. After kupenda akawa ananiita. Umeona? Sasa by the time anavyoniita and everything, si niko chini ya ofisi ya dada yangu. Kwa hivyo everything that is being worked upon and everything inahusiana na ofisi ya dada yangu.
Ndio dada yako.
Umenielewa?
Eh.
So what I just asked her ni kwamba if at all nitaenda kujitafutia mimi kodi ya kukulipa, kwa sababu ndani ya miezi 2 hapo ni mwezi unakaribia kuisha ule wa kwanza. Unaona? If at all itabidi mimi nikulipe, then I would have to kufanya kazi. Na nitafanyaje kazi? Nikamwambia ombi langu litakuwa in case nikimhudumia star yoyote sasa hivi, nikishamhudumia naomba anitag kwenye page yangu. Anitag mimi ili watu pia wanione, wakiniona, wakipenda kazi yangu waje, and then nikishapata watu watafanya nini?
Utapata okay.
Akaniambia hamna shida, no problem. And then I went and I remember kipindi hicho Irene anakaa Makongo Juu. Makongo Juu kule, nikaendaga, nikamfuata, nikamwambia bosi wangu sasa hivi akaunti ya kutag ni hii hapa.
Ukajiongeza.
Nikamwambia akaunti ya kutag ni hii hapa. And she, I would say she's one of the best people I've ever worked with. She was a kind soul. Alinifundisha vitu vingi, alinifundisha kwamba mastaa wanalipa. Unajua, by the time when we were growing ilikuwa inaambiwa kwamba no, star lazima mfanye makeup bure and everything.
Bure.
Lakini she would pay me every day, pay me well. So nakawa ananitag through ile tag yake in the span of that one month mpaka kodi inakuja kuisha, through hiyo tag, through naweza nikasema through yeye kwa sababu yeye ndo aliniweka kwenye spotlight, like this is Eddie, this is what watu wakawa wanapenda, how I do her makeup, watu wakawa wanataka kufanya makeup kama yeye.
Spotlight.
Nilifanikiwa, to be honest, I thank my God, nilifanikiwa kupata rent. After kupata rent, paid the rent, tukawa tuna split everything. Hapo ndo sasa nikaanza kuwa Makeup by Eddie.
Okay.
That was 2019 I think.
Okay.
2019 inavyoenda kuishia.
Na kwa kipindi hicho kuwa una charge shilingi ngapi kupaka makeup kwa kichwa?
Nahisi ilikuwa 35,000.
Mpaka sasa hivi una charge milioni.
Milioni gani?
Oh my God.
Ilikuwa 35,000. Na nakumbuka kwa sababu we didn't, yani kulikuwa na vitu vingi vinatokea, kwa hivyo ile ofisi, we had an office lakini it had nothing. Kwa hivyo hata nakumbuka mteja wangu wa kwanza nilimkalisha kwenye kiti cha plastiki.
Oh.
Kiti cha plastiki unaongezea mto hivi, kwa sababu nilikuwa na inaitwaje, kulikuwa na kioo kile cha mbele, lakini kiti kirefu hamna. So unajua when you doing makeup kiti kiwe kifupi unaumia.
Yeah, unaumia.
Kwa hivyo kile kiti cha plastiki ni kando unaokiweka hapo, unaweka mto. Unaweka mto afu unamfanyia mteja. So that's how I started. So guys, you don't have to start with chairs. You can start with whatever you have. Yani you don't have kwamba lazima nikusanye milioni 20, nikusanye ninunue hiki, ninunue hiki, ninunue hiki. You can start wherever you start, and consistency, na ukimuomba Mungu anaweza akakuraise.
Yeah. Oh, that was such a beautiful story.
Yeah. Thank you.
So touching.
You are touched?
I'm touched. Kwa sababu unajua Eddie, people when they see you right now, hawawezi kufikiria what you went through. Hakuna mtu anayejua hustle za watu. They just see them there and they feel like, yeah, they made it, but they don't know what is behind.
They don't.
So it's a good thing kuwa na mtu kama ambao you can open up and tell people and encourage them actually kwamba it is possible if you put in work.
Kwamba inawezekana.
Okay, umesema ulikuwa unasubiria after high school ndo kaanza kupambana kutafuta kazi. So what happened after matokeo yametoka?
I was supposed to go kurudi kwenda chuo. Lakini life, sijui ndo mipango ya Mungu, things happened.
Okay.
Sasa nilikuwa nimeshaanza kazi. So nilikuwa nimeshaanza kikazi. So by the time results zinatoka na unatakiwa kuingia huko, Family things, yani nyumbani was not okay, things were not okay, umeona?
Okay.
So when things were not okay, I was like, all of my friends, the people tulikuwa nao, all of them, they are celebrating kwamba they are going to wanaenda chuo. So what I did, I said I won't sit down and cry. I'm not going to chuo.
Yeah. Yeah.
I will rejoice and be happy that I have something that is giving me some money. Kwa hivyo the same way wao wanaenda kuongeza nguvu ili waendelee na masomo, mimi nitaongeza nguvu kwenye kile kitu ambacho Mungu ameona niwe nacho kwa upande huo.
Kwenye kazi. Okay. Na ulikuwa umesomea nini high school?
High school nasoma kila kitu.
High school 5 and 6 au unaongea
Lakini nilikuwa natamani high school No, mimi high school unfortunately sikusomea hapa.
ulisomea wapi?
Nilisomea Kenya.
Wanaishika form 4 eh?
Wale wanaishia form 4. So ilikuwa ndio ukimaliza ile form 4 nasubiri results zikishatokea, unakuja utaendelea huko unakoenda, yeah.
Oh, okay. Ndio utajua utasoma nini mbele. Okay. Okay, thank you. Kwa baada ya hapo toka umefanikiwa, okay. Kwa ile level ambayo umefikia sasa hivi. Have ushawahi kufikiria labda unataka tena kurudi tena kusoma au you feel like this is what is meant, you are meant to do this. This is what, yani hiki ndo kitu chako.
To be honest.
Jabu.
Shule. Mungu aliamua nisiende. Mi ni nani nipingane naye?
Mungu alikuwa na plani kubwa.
Alikuwa na a better plan, unajua.
Okay.
So I think it's too late now kurudi shule. It's not too late.
You're just 25. You're young.
It's not too late for me. If I would go to school, ningeenda tu kuendeleza everything kwenye hii industry ambayo nipo.
It just Oh, okay.
I would go to school niongeze zaidi in anything ambayo inahusiana na urembo, inahusiana na makeup, inahusiana na beauty, cosmetics.
Okay. Okay. Kwa sababu mtu anaweza kafikia labda unataka kuwa daktari au engineer and then boom.
That I would do. Hapana, hapana. Nilikuwa nataka kuwa engineer. Nilikuwa nataka kuwa engineer. Babangu alikuwa anataka niwe engineer.
Baba yako au wewe, baba yako
Nisije kasema babangu kwa sababu nakumbuka nilifikaga form 3, babangu akaniita akaniuliza, "Hivi wewe unataka kuwa nani?"
kuwa nani?
Mwenzako nikawa sijui. And I was not very clear on what you want to do, yeah.
What you want.
Lakini so it was like engineer is good, so I chose engineer na nikachagua mpaka physics.
Okay.
Lakini mipango ya Mungu ni ya Mungu.
I understand.
No engineer here.
I understand.
Tuna engineer uso tu sasa hivi.
Which you're making money. Either way ungekuwa engineer unge make money, so that is what matters.
Yeah, either way.
Kipaji kwako ina maana gani? Kipaji. Neno kipaji ina maana gani kwako?
Kipaji.
Au wewe kipaji chako ni kipi?
Mimi kipaji,
Do you think makeup artist ndo kipaji chako au ni ilikuwa tu ni kitu ambacho kimetokea on the way ukafanya ukajua? Kuna ile kujifunza ukajua kitu fulani ukakifanya kazi. Hii kuna kile kitu fulani ambacho unasema this is my talent. I want to be this person. I want to do this.
I would say makeup artistry naweza nikasema ni kipaji changu.
Umeelewa vizuri? Ndio kipaji chako.
I didn't know, lakini now nilikuja nikajua.
You know.
Lakini I remember even tangu zamani nikiwa mdogo, I was a person ambaye nilikuwa napenda sana urembo. My mom had long hair.
Okay. So that is
Nilikuwa napenda sana kuchezea nywele, kubana bana hivi.
okay.
And I remember even one day nikawa nimemwambia, "Ah, unajua mimi siku hata nikija nikishakuwa na hizo biashara sijui na nini, nitakuwa namfanya mambo ya fashion design." I thought I would do mambo ya fashion designing. Sikuwa najua kuhusu makeup. Umeona? So nikawa nahisi labda huko mbeleni nikija kupata hela nitafungua whatever it is ambayo inahusiana tu mambo ya urembo. So to me kipaji, umeniuliza kipaji ni nini? Naweza nikasema kipaji is a gift. Is a gift. Naweza nikasema it's a gift that we are given, that you have. Umeona? Ambayo tunalaliaga tu. So the moment ukishagundua kipaji chako ni nini na ukikiutilize, I think it's the best thing. Doing something you love, and that thing that you love, unakuwa unaweka all your passion in it, your creativity in it. You see the fruits. Umeona? And it's nice getting money from something you love.
Okay.
Yeah, trust me, I'm enjoying this more kuliko ambavyo nilikuwa napigwa shoti huko kwenye umeme.
Okay. Okay. Umesema mtu maarufu wa kwanza kufanya naye kazi alikuwa ni Irene Uwoya.
Yep.
Hiyo ni kupitia mgongo wa dada yako.
Yes.
Ulivyoanza kufanya wewe umefungua, now you have your own saluni, unafanya kazi ya Makeup by Eddie. Ni msanii gani ni mtu gani maarufu ambaye unaweza kufanya naye kazi? Wewe like amekuja yeye kupitia wewe, sio kupitia Irene Uwoya. Do you understand? Yaani sio kupitia dada yako.
Okay.
Amekuja wewe kwamba I'm going to make up by Eddie, not kwa dada yake Eddie. You understand? No, yaani sasa hivi unasimama wewe kama wewe.
Nasimama mimi kama mimi.
Eh.
Ni wale wale ambao nilikuwa nawahudumia wakiwa wadadangu, tunaendelea na hao, na wengine ambao walikuja on the way, like wengine wote, yani the rest.
Oh, okay.
Unajua kwa sababu siwezi kukumbuka yule ambaye alikuja, yule ambaye labda nilimDM akakubali kuja, ila generally they
Okay.
came.
Kwa experience ambayo ninayo ya watu maarufu especially wa Tanzania, Ni watu ambao they are so difficult to deal with. Wananata, wanaringa, wana nini. Hiyo ambayo experience nayo, sijui. Ikija kwenye swala la makeup, ni challenge gani ambazo unahisi watu maarufu huwa, yani kuna ile mtu wa kawaida anakuja kupaka makeup, afu kuna watu maarufu anakuja kupaka makeup. Do you understand?
Okay.
Challenge, yani utofauti wa mtu maarufu kuja kupaka makeup na mtu wa kawaida kuja kupaka makeup ni nini? Kwako wewe kama makeup, yani wewe ndio unawahudumia sasa.
Kwa mimi kama mimi nayewahudumia, challenges zipo kama vile watu, oh, naweza nikasema unaweza ukakuta kuna watu watataka kufanya makeup, they don't want to pay au they don't want to pay kiasi kile ambacho unacho.
Yeah.
Utamtajia mtu pesa, utamwambia kiwango fulani, alafu mtu atakudharau, kwa makeup gani unafanya makeup kiasi fulani, mbona hata watu wanafanya makeup nzuri zaidi yako wewe na hawachaji kiasi hicho and everything and everything.
Yeah. Yeah.
So unakutana na challenges nyingi, lakini tunachotanguliza ni kwamba it's work.
Ni kazi.
Umeona, this is my job. Nafanya makeup yangu ni 5,000, nafanya makeup yangu ni 100,000, nafanya makeup yangu ni 50,000. I know why I price it at that point. Kwa hivyo you choose you want to work with me, niheshimu, nikuheshimu, we be friends. Ukimaliza you leave, you live happy, nabaki happy, tusisumbuane.
Yeah.
Challenges nyingi zinakuwa tu labda pale mtu ambapo atakusumbua ukiwa unafanya makeup. Unajua kuna wale wengine zamani ilikuwa, he, wewe ndo mkaka unafanya makeup, unajua, you feel me? Yaani mtu anakuja anakalia, lakini mimi sijawahi kuona mkaka anafanya makeup.
Yeah.
Like utafanya, unakuwa unamuona na ule wasiwasi wa kwamba je, utaweza kumfanyia, kwa sababu kashazoea kufanyiwa na wadada, au labda utakuta unamhudumia mtu ambaye hajazoea kukaa karibu na, labda mwingine unakuja unamvalisha robe, ni mwanamke hataki, unaona, atajifunika funika, au you feel they feel shy wengine kwamba unahudumiwa na mwanamume mwingine, mwanamume wake kabisa anamwambia haupambwi na mwanamume. Kwa hivyo hata wakifika hapo utakuta mwingine anakwambia, sitakiwi ijulikane nini leo na nimefanyia makeup na wewe.
Okay.
Kwa hivyo utasema tu nimefanyia na mdada, ila mimi nataka unifanyie wewe.
Okay.
Yeah.
So kwa mtu ambaye anatamani kujifunza makeup, anatamani kuwa makeup artist just like you, una ushauri gani? And do you ever, ushawahi kufikiria labda kutoa mafunzo kwa watu ambao wanatamani kuwa makeup artist, na labda gharama zikoje kama utakuja kufungua au kama umeshaanza unafundisha watu gharama zikoje, and na ushauri?
Yeah, so if you want to be a makeup artist and it's in you, you just have to start. Mimi that is the only thing naweza nikamwambia mtu.
Yeah.
You just have to start. Start wherever you are with whatever you have. Umeona? Watu wengi wana tendency ya kusubiri kwanza mpaka nipate, mpaka nijikusanye, mpaka nijikusanye. You have the passion, start where you are with what you have.
Yeah.
That what you have at that moment ndo ita generate whatever you would need huko mbeleni.
And that goes all sehemu zote.
And it goes, and it is good kuanzia chini. It is very good kuanzia chini, umeona? Kwa sababu I would say, I don't know about other people, lakini I feel like mimi vile nilivyoanza kidogo hivyo na kiti changu nikakua nikakua, until now it's sweet kwamba you have a journey to tell, umeona? Kwa hivyo usikae tu hapo ukasubiri, oh, mpaka nije nipate kiasi fulani au mpaka nije nipate hela fulani ndo niweze kuchukua, nataka nianze na jumba moja kubwa. No, you start where you are, practice.
Okay.
We do offer classes, karibu sana. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kujifunza, we have classes, we have 2 weeks courses, we have 1 month courses. Kwa hivyo anyone who feels like they want to do their makeup good, karibuni sana.
Okay. Kama ulivyosema mwanzo, nilikuwa na swali langu kwamba Watanzania wengi wanaamini kazi ya makeup ni ya wanawake. Haijawahi kuwa challenge kwa familia yako labda kusema, ah, usifanye hii kazi, ah, nenda kafanye kazi fulani? Haijawahi kuwa challenge kwao?
Kusema ukweli, it was a challenge kwa sababu unajua parents, they want us na documents.
To be doctors, engineers.
They want you with documents, they want you with everything. Kwa sababu I remember when things zikawa, after some time things were okay and my parents were ready for me to go to school.
Okay.
But I refused. So unajua ukishashika vihela kidogo, yaani ukishashika vihela kidogo na nakwambia,
Money. Money is a source of evil. Debate, debate.
it's also evil of greatness.
Okay.
So nikawa wakasema you should go back to school, you should do this. Babangu anapenda shule sana mpaka leo, and I feel like ningeweza ni mtu alikuwa anapenda, ukitaka unaweza ukasema ukitaka ufurahishe wa mzazi mwambie tu mimi nataka kusoma hata ukiwa na miaka 50, they feel happy.
Yeah.
Lakini mimi nikamwambia I think I like this, and kwa sababu nimepata a chance, let me just do it.
Yeah.
Na the kilichopatikana kusoma after that while sio kile kitu ambacho nilikuwa natamani mimi kwenda kufanya, umeona? So it's like a whole different course, umeona? So mimi nikamwambia no, I will remain hapa And see how things go. And then after some time, after kuanza kuweza kujisimamia, unajua pia humsumbui mzazi and everything.
Yeah.
Ukiwa unakuwa na uwezo wa kumnunulia hata t-shirt, kumpa chochote kitu, slowly slowly they became, wakasema, "Okay, so kumbe this also works, kumbe this is something that inaweza ikamfanya mtu ajisimamie."
Mm. Okay. Okay.
And now they love my job.
Okay. Eddie, Mungu au dini kwako ina nafasi gani? Niseme labda Mungu, dini, okay. Mungu kwako ina nafasi gani? What is God to you?
Unaona,
Mungu. Kuna watu ambao like Mungu, anaishi bwana, aishi. Lele. What is God? Yani Mungu kwako ana maana gani? Ana nafasi gani katika maisha yako?
Mungu ana nafasi kubwa mno kwenye maisha yangu. I would give him 110 out of 100 in my life.
Okay.
Kwa sababu here I am ni kwa sababu ya Mungu. Umeona? Wherever I've come from ni kwa sababu ya Mungu. Yeye anaweza kawa alikuwa anajua that I have to come this far, but I never knew I would come this far.
Yeah, you didn't know. Mm-hmm.
Unaona? I didn't know that this very kamtu kametuliaga hivi kangekuja kuhudumia even big people.
Yeah.
Umeona? So what I know and what I would tell people, God is everything. Umeuliza who is God, eh? Like, God is everything.
Mm.
He is everything, everything, everything.
Okay. Mm.
Kwenye biashara yangu, like, it's him. It's him. Me, I kneel down and talk to my God. Nimekuja kugundua it is something ambayo vijana wengi, mimi nilibahatika kukulia kanisani.
Okay.
My mom ameokoka, nimekulia kanisani sana, kufundishwa kusali and everything, and everything.
Mm. Mm. Mm.
So after kuja, nilivyokuja kufika na huku sasa kwenye kujitegemea, nilikuwa na ile
You had God in you.
I had him in me, umeona?
Imani, faith.
I had him in me, umeona?
Mm.
And even something, I have a fun fact people don't know. Wakati nilikuwa high school, nilikuwa kwenye CU, hizi Christian Union, Christian Union.
Mm-hmm.
By then I was a singer.
So you can sing for us.
No, I can't. I can't, but I remember I was even in praise and worship.
Okay. Oh.
I would lead worship.
Okay.
Kipindi hicho nilikuwa najua kuimba. I never knew. I think foundation zimemaliza sauti. Sasa hivi tunapaka makeup.
Oh. We praise the Lord lakini bado.
Yeah, we do, we do. So God is everything, guys. When we come to this industry, ukishafika, not industry, ukishafika kwenye hizi kazi and everything, tunaambiwa vitu vingi sana.
Mm.
You find a lot of people watakuja, watakwambia, "Ah, mwanangu, huwezi kufanya biashara, lazima ufanye hiki.
Yeah. Go here.
Huwezi kufanya hiki, lazima ufanye hiki, lazima uende huku, lazima uende huku."
Kalumanzila. Yeah.
And at some point you're like, if everybody is doing this, I think so, I think so.
I think so. Mm.
Lakini unakaa unakumbuka, umeona? Kwa sababu mi, I thank God I started. Yani mimi Mungu alipanga. Mimi naweza kusema like God alipanga. I started and I started and I started getting a lot of clients.
Mm.
Nikawa najaza ofisi, tukawa tunajaza ofisi kule niniliu, and then watu watakuja watakwambia, "He, nataka unipeleke kwa mganga wako, nataka unipeleke hivi, nataka unipeleke hivi, nataka."
Mm. Mm.
Kipindi hicho mimi sijai hata kukanyaga kwa mganga, yani hata sijui kilinge kinafananaje, umeona?
Mm.
So you just laugh. So unajua, kwa sababu you can't be telling everybody.
Mm.
Ila mi something I would say, prayer is everything.
Yeah.
Your relationship with your God will determine where you will go in anything that you do.
Amen.
If you keep God mbele kwenye kazi yako, it will go far.
Amen.
So it's just how you decide to do your relationship with God. The closer you are to him, the bigger he is. So God is everything.
That from a young guy, a young man of 25 years old. Yo, pigeni makofi Eddie. It's not an easy thing. Trust me, vijana wengi, they're out there doing a lot of, I don't want to say, but then ndo hivyo.
Please clap for him.
Tumshukuru tu Mungu. Yani when you find a young man, a young girl ambaye bado anaamini katika Mungu,
Yeah, mi najua.
fear that person.
Fear me, oh.
Fear vyao.
Fear me.
So okay, ushawahi kutamani ku nimechoka hii kazi, let me just drop. Of course, huwezi kuniambia kutoka umeanza, it has been, kuna muda ambao vitu vinakaza.
Ah, it's yeah.
You have ever thought of, mi kazi naacha?
I don't know, sijui niielezeje, lakini mi I think faith is everything.
Yeah.
Tena hapa ni tuanze kuhubiri.
Tuhubiri kabisa.
Then I think faith is everything.
Mtumishi wa Bwana.
Mimi nina imani, I have a very good, mimi nina imani kubwa sana na Mungu.
Yeah.
Yaani nina imani kubwa sana in my business, nina imani kubwa sana. Sometimes I talk to somebody au naongea na mtu, mtu anaweza kaona kama mimi kama chizi au everything.
Mm.
Lakini I believe so much that Mungu aliamua mimi I become a makeup artist. He knew.
Yeah.
Umeona? So just Because it's so tough like this, it will pass. Alafu unakaa unakumbuka kwenye maisha yako umepitia vitu vingapi vigumu, alafu umekuja ukavi overcome and you smiled again.
Yeah.
Umeona? So it's something ambao Mungu amenibariki. It's something that I do effortlessly and I enjoy. Kwa hivyo hata inapofika kuna ugumu mkubwa sana, I don't say I will quit. Napigaga kona zangu magoti kwenye kona and I pray to God and I'm like 29
Toka umeanza, like you started, toka umeanza like mpaka sasa hivi mafanikio gani ambayo unahisi umepata?
toka nimeanza ni mengi. Ni mengi, mengine hata tuwezi sio you don't huyaweki in public, ila ni mengi kwa sababu I started very young.
You can't say them.
I started nikiwa na nilianza kuajiriwa at 18, umeona, and at 25 sasa hivi mimi ni mtu ambaye najitegemea and everything. So the mere fact kwamba I'm living and I'm still kicking ni mafanikio mengi sana. Plus nimeaccomplish kuhudumia watu wengi, umeona.
Yeah.
I have a fan base, unaona, una watu wanakuwa, you have people who follow you, people like your job.
I'm your fan.
Thank you for being a client actually. You're a fan and a client.
Oh.
So my fans, please be my clients. Eh? Please, please be my clients. So yeah, mafanikio ni mengi. Ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi.
Okay. But okay, kwa mimi ambaye namjua, the part I know about Makeup by Eddie, he's this kind of a guy, as I said, very humble. Unajua, achana na being professional, being creative, being extra. He's very humble. Like, I'm not saying it kumfurahisha. I know he's a very humble guy and very kind, lakini very creative. Yani ni creative, creative, creative. Yani one, and what he does, anapenda anachokifanya, anaenjoy anachokifanya. Obviously, matokeo lazima yawe makubwa zaidi na mazuri zaidi. So everyone ambaye anakanyaga humu ndani, anaondokaga so like, yeah. Me personally, I salute you. You know I always say this.
Thank you, thank you.
Mikono iliyobarikiwa, so yeah. So last but not least, how does it feel to be a father?
Ooh, you had to go there.
Oh, I had to go there.
It is fantastic.
Oh, okay.
Fantabulous. Lakini I'm enjoying every bit of being a father, every bit of kulea.
Yeah.
It's fun. Inakuamsha zaidi as a person.
Yeah.
Imekuamsha, you are like, una mtoto. So kama ulikuwa unafanya kazi una mbwela mbwela, unatakiwa ukaze buti zaidi.
Yeah.
Unaona? Kama responsibilities zinaongezeka, it means if there was more responsibilities, hela inatakiwa iongezeke.
Responsibilities.
Hela kuongezeka, you need to work harder. So it's a life. It's a life. I love it.
I feel like it's good to have kuwa na mtoto when you're still young.
Niletee mchumba.
It's yaani unakuwa naye than having 50 years old and then unakuwa na mtoto. Yani like unakuwa tena ushachoka.
Yeah, it's nice mnakuwa wote.
It's good to have yeah. I wanted to have a child when I was 25. Sasa hivi na miaka 40.
Okay.
Kwa hiyo inshallah nitapata, niombee.
Aha. Na bado hujapata. Ukifika 45 utapata.
Ukiwa unapiga magoti yako kule. Ukiwa unapiga magoti huwa unaniombea pia nipate mume.
Nitakuwa nakuombea.
The right father of my child. So hi guys, narudi tena kwenu. Mmesikia kila kitu alichokiongea Eddie, Makeup by Eddie. He's an amazing person. Amekuwa wazi kwa mtu ambaye anatamani kuwa makeup artist. Unakaribishwa kujifunza kwake. Umesema unafundisha kwa kiasi gani? Your training unafundisha watu
Kuna 500, kuna 500K ambayo it's 2 weeks.
kwa mwezi? 2 weeks.
Yes, yeah.
Okay. Na
Ukitaka sasa kuprolong huko, it depends with what you're doing. Ila tunafanya 500 for 2 weeks.
okay.
Yeah.
Unataka kujifunza makeup? He's a good makeup artist. Trust me. Mimi huwa sina tabia ya kusifia watu. If you're not good, you're not good. I beg. So yeah, he's a good makeup artist. Very good, very good. I've been here for how many years? I don't know. For like 4 years, I don't know. I've been working the same, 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 same person. So kama unataka kujifunza makeup artist, unatamani kujifunza, unatamani kuwa makeup artist, just please come. Ni Sinza. Kiasi mmeshasikia 500,000, Sinza Kijiweni, 500,000 kwa wiki 2 utakuwa ushakuwa perfect, si ndio?
Si za kijiweni. Yeah, zinakutosha. It's passion. Ndio maana nasema it's passion.
Yeah, kama unapenda unachokifanya, kama upendi makeup usije ukamkumbo.
Inatoshana tu, inalingana tu na the passion that you have.
Yeah. So I have a gift for you.
You have? I love gifts, please.
Yeah. But it's very small. Are you going to appreciate it?
A gift is a gift, oh.
Please, please, can I have? Appreciate, huh? This is love.
Thank you. This is for kusaidia call.
Thank you for being here.
Yeah.
Thank you for being here, honestly.
Thank you so much.
I appreciate your time. Najua ulikuwa na vitu vingi vya kufanya, but you showed up. You don't do this, but you did it for me.
I actually don't do it.
I appreciate.
Has been I don't think hata kama nimeangalia kamera hata mara moja.
Thank you so much.
Yeah, I also have a gift for you.
So please tell them to subscribe my YouTube.
You guys, you need to subscribe to her YouTube channel. So subscribe to her YouTube channel. Please like, share the videos and everything.
Thank you.
Also follow her on her Instagram. Yeah. Follow me on my Instagram also.
Yeah, Makeup by Eddie.
Makeup by Eddie, Jasinta Makwabe.
Yeah.
And we'll see you another time.
Who do you think unatamani nani akae hapa after you? Unatamani nani akae hapa kwenye hichi kiti?
Kwenye hichi kiti.
On my show, I mean.
On your show.
The next.
Like
Mtu tu yeyote ambao unatamani kusikia story yake.
Kusikia historia yake. Ni wengi.
Hauna hata mmoja.
Ni wengi. I'm trying to think hapa kichwa kinafanya nini? Au tufanye mimi tena.
Wewe tena, eh? So guys, just comment down there ambao unatamani kumuona next after Makeup by Eddie. We had Bernard Atuhe for the first episode, the second episode, this is Makeup by Eddie. And guess, natamani uniambie pale chini, who do you want to be the next guest? Thank you so much guys. Nawapenda sana. Till next time.
Karibuni.